To KRA.
Now, the Kilifi County government is finalizing steps to dislodge the Kenya Wildlife Service, KWS, in management of the Malindi and Watamu Marine Parks by the end of this year. This is according to Governor Gideon Mung'aro, speaking in Watamu town. Mung'aro cautioned fishermen against venturing into high seas during this windy period after two fishermen lost their lives when their boat capsized in the deep waters.
Wananchi wetu wa Watamu tushirikiane. Municipality imeshafanya kazi yake, sisi inavutia utalii zaidi na sana tena sana. Kwa hivyo sisi kama Watamu tunataka kupanga mipangilio ya kwamba vijana wetu wanafanya usafi hata usiku. Tunataka kuajiri vijana wawe wanafanya usiku, watu wakiamka asubuhi usafi umekithiri.
Manispaa zilitengenezwa tatu, Watamu, Mtwapa na Mariakani. Sasa nimekuja kuangalia Watamu imefanya namna gani, ili mwezi ujao ni mambo ya Mariakani.
Viongozi wote ambao wameweza kuandikwa kazi ya municipality. La muhimu, Mheshimiwa Gavana, municipality hii ya Watamu watakaofanya kazi ni wa Watamu.
Itachukua majukumu ya Marine Park ya Watamu na Malindi. Kwa Marine Park sasa itaendeshwa na kaunti ya Kilifi. Na tukianzisha kuchukua hizo Marine Park, tutabakisha watu kidogo tu pale wafundishe wale watu wetu. Lakini pia huko tutaandika vijana askari ambao wataenda training Manyani, wao wakichunga Marine Park. Kwa hivyo mambo ya Marine Park kufikia mwezi wa 11 Disemba, mdosi wa Marine Park itakuwa mimi, sio KWS tena.
Now over to